Naam, na tukisonga mbele ni kwamba Waburundi wanaoishi Kwale tangu mwaka wa 1959 wako njia panda baada ya kunyimwa nafasi ya kupata vyeti vyao vya chanjo ya korona kwa kukosa vitambulisho. Zaidi ya watu 1200 ambao wamekuwa wakiomba serikali ya Kenya iwatambue kama raia wana wasiwasi mwingi, kwani hawawezi kusafiri nje ya nchi au kufanya biashara kwa kukosa vitambulisho.
Tunadungwa shindano lakini hatuwezi kupewa ile certificate, ile cheti ya kujulisha tulidungwa corona. Tunapata shida kwa kuwa hatuna uraia hapa Kenya, hatuna kitambulisho. Kwa hivyo ningeomba serikali tukufu inaongozwa na rais wetu Uhuru itukumbuke sisi watu wa jamii ya Warundi tunaishi area ya Kwale 1200 tuko hapa. Tungeombe atukumbuke rais wetu na sisi tujivunie matunda ya Kenya kama Wakenya. Miaka tunaishi hapa Kenya ni miaka mingi sana. Watoto tuliozaa wengine wanaanza kuwa na miaka 40, 30, na sisi wazee hatujiwezi, tunatembea kama nguvu hatuna.
Na tunadungwa chanjo sahihi, lakini kwa sasa kuna habari ya kwamba hatuwezi saidika katika ofisi za kiserikali kwa sababu ya kwamba mpaka tuwe na kile cheti cha chanjo. Sasa tutasaidika vipi na sisi wenyewe hatuna vitambulisho? Na ni mpaka uwe uko na kitambulisho ili ile certificate yako ikaweze kutolewa. Kwa hivyo tunaomba kwa haraka serikali ikaweze kutusaidia na ikaweze kutupatia uraia ili tupate hicho cheti cha kitambulisho, kwa sababu ni toka mwaka 1959 na mpaka saa hii mababu zetu wengine hata pia wametatizika sana, ni muda mrefu sana. Kwa hivyo tunaomba serikali ikaweze kutusaidia ili tukaweze kujiona na sisi kwamba pia tuko ndani kama Wakenya wengine.
Nimejaribu kwenda Nairobi na Wamakonde, rais akasema tutakuja kuangaliwa. Kutoka siku hiyo mpaka hadi ya leo hatujapewa.
Zaliwa mwaka wa 59 mpaka hadi wa leo, kulingana na vile hatuwezi kupata cheti cha corona, kulingana hatuna kitambulisho na wenzangu pia hawana kitambulisho, na muda mrefu tunaweza kuomba serikali tuweze kutuonea huruma, tukae kama Wakenya wenzetu.